Bila shaka Ahmed Bahaji, ni wazi kwamba niko hapa katika makao ya klabu ya Mathare United wanapofanya mazoezi yao, na bila shaka niko hapa kuweza kujua siri yao imekuwa nini, wanalenga nini msimu huu. Kando yangu yupo kocha Salim Ali, kocha ambaye ameweza kuiongoza klabu hii msimu huu kuweza kuzungumza nasi. Kocha, shukran sana kuzungumza runinga KTN News moja kwa moja ndani ya ZILIZALA VIWANJANI. Hivi msimu huu timu imeweza kucheza vizuri, kwanza imekuwaje? Siri imekuwa nini coach?
Nafikiria pia ni kuweka watu pamoja na kitu muhimu kuplay kama team. Tumekuwa na umoja sana katika hii msimu umekuwa. Naweza kasema tushafungwa moja ugenini peke yake against AFC Leopards. Hiyo ndio game peke yake ugenini tushafungwa. Hizo zingine zote hatujafungwa, but tumefanya vizuri sana pia ugenini hii timu yangu. Na nafikiri pia ukiangalia mavijana wale tuko na wao, average age ya hii timu yetu ni 22. Kwa hivyo ni kitu wakiweza kukaa pamoja, tujisukume kama team, nafikiri tunaweza kafua vitu vizuri huko mbeleni.
Kocha, sasa hivi nambari 10 katika ligi kuu, alama 25. Hivi sasa klabu ya Mathare kwenda mbele inalenga nini kocha?
Nafikiri msimu wa pili tunataka kubadilisha ile katiba imekuwa. Mathare msimu wa pili hawafanyi vizuri. Hatujafanya vizuri msimu wa kwanza na hatujafanya pia vibaya sana msimu wa kwanza, but msimu wa pili ndio pale tunataka kurekebisha vitu nyingi na tuangalie kama tunaweza kupata matokeo mazuri kuliko msimu wa kwanza. Inamaanisha tukifanya hivyo basi tutapata results nzuri mwishowe.
Kocha, umepiga sajili mbili kama sijakosea, mchezaji Lual na yule Chacha kutoka Bandari. Nini haswa umezingatia kuweza kuhakikisha kwamba naleta hawa vijana wawili katika klabu yangu ya Mathare United?
Nafikiri tulikuwa tunatarajia pia kureinforce team upande ya striking. Luala amecheza game tatu, juzi ampata ya kwanza, inaonyesha ni signing nzuri. Kijana mdogo miaka 17, akiweza kufanya vizuri because Mathare shida yetu sana pia ni kufunga. Tutacheza vizuri but saa zingine hatufungi vile tunafaa kufunga. Na Chacha nafikiri pia ni is a very good technical player, ni mzuri. Tulikuwa tunajaribu pia kureinforce upande yetu ya kulia wingback, na tumuona pia anaingiana na tumpatie nafasi tuangalie vile itakuwa katika hii timu ya Mathare.
Kocha, Jumapili mko ugenini dhidi ya Sofapaka. Hivi tarajia nini kocha?
Nafikiri game ya Sofapaka tutachukua point 3. Wao ndio mvuja unbeaten yetu hii mwaka. Tulikuwa tunaongoza na unbeaten wakatufunga. Mwaka jana pia walichukua point zetu 4. Kwa hivyo haikuwagi mechi rahisi sisi na Sofapaka, but huu msimu washachukua 3, itabidi tupigane juu chini pia sisi tuchukue 3 yao.
Kocha, kwa maneno yako unasema kwamba ni kisasi kwenda kulipiza, maanake wamechukua tatu tayari, hizi za tatu zingine ambazo mnakwenda kwao ni za kwenu, sio?
Ukweli, because ugenini pia tunafanya vizuri. Kwa hivyo tunatarajia matokeo mazuri kwa wachezaji wangu.
Asante sana coach.
Asante, nashukuru.
Naam, bila shaka Bahaji, huyo amekuwa Salim Ali, kocha wa klabu ya Mathare. Kumbuka kocha anasema kwamba wanakwenda ugenini dhidi ya Sofapaka na hawana jingine ila kuwapiga Batoto ba Mungu kuweza kupata alama tatu, manake mechi ya mkondo wa kwanza timu ya Sofapaka iliweza kuwapiga. Akasema kwamba kocha kwamba hata ruhusu tena kuweza kupigwa. Pia kando yangu yupo goalkeeper wa klabu hii mwite Job Ocheng, ili pia yeye kuweza kutuhakikishia tu mambo yako vipi katika ile ngome ya klabu ya Mathare. Job, shukran sana kuzungumza na runinga KTN News moja kwa moja ndani ya ZILIZALA VIWANJANI. Hivi nyinyi ndio timu ambayo bila shaka hampeani mabao, hebu niambie siri Job.
Siri ni mazoezi mzuri, kufuata kenye kocha anatuambia na kutia bidii kwa uwanjani.
Kocha anasema ugenini mnakwenda dhidi ya Sofapaka siku ya Jumapili, waliwapiga mechi ya mkondo wa kwanza. Anasema raundi hii ni kichapo mnawapa. Hivi Job, wewe kama mlinda lango, nini haswa kitakuwa cha maana kuweza kuhakikisha kwamba hampeani mabao katika ile mechi ya Jumapili?
Concentration kwa defense na kila mtu akuwe na morali ya juu. Tuko sure weekend tunaendea points 3 na mabao mengi.
Hivi nipe neno la mwisho mlinda gome, nipe neno la mwisho.
Naweza sema timu iko poa, wachezaji wako ready, kila kitu iko poa. Tunaangalia hii mechi inakuja ya Sofapaka, tutadeliver result mzuri.
Asante sana GK. Huyo amekuwa goalkeeper wa klabu ya Mathare United mwite Job Ochieng, akisema tu kwamba jinsi alivyosema kocha wake Salim Ali, wanakwenda ugenini dhidi ya Sofapaka. Kibarua ni kipi? Kuweza kutandika Sofapaka na kupata alama tatu. Na kutoka kwangu hapa Julius Juma katika uwanja wa Goan mtaani Pangani, kaunti ya Nairobi, kwako Ahmed Bahaji.
Ngumi, masumbwi yanarushwa na kutetemeshwa, nasikia kichwa changu hapa nyuma kinatetemeka, na ni mazoezi maandalizi ya timu ya Nairobi ambayo inajiandaa kwa mashindano yale ya kitaifa yatakayoandaliwa wiki ijayo. Kwa hivyo itakuwa inakutanisha timu kutoka kaunti tofauti, yatafanyika pale Charter Hall katikati ya jiji la Nairobi kuangalia mshindi wa kitaifa. Pia atakuwa anatumia kutafuta baadhi ya wale wanandondi watakaowakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika na mashindano ya Olimpiki. Naam, na juzi tu tumekuwa tukifurahi taarifa za Bwana Samatta yule kujiunga na klabu cha Aston Villa nchini Uingereza kutoka klabu cha Genk kule Ubelgiji. Taarifa njema jioni ya leo ni kwamba Ayub Timbe, mshambuliaji ule wa timu ya taifa soka Harambee Stars ambaye anapiga soka lake la kulipwa nchini Uchina, amepata klabu cha nchini Uingereza katika daraja la pili ama Division 1 kinaitwa klabu cha Reading, na tayari tunavyoarifiwa ni kwamba yupo nchini Uingereza kwa ajili ya mazungumzo na vile vile mkataba, masuala ya mshahara. Ayub Timbe ni rasmi, iwapo itamalizana pia kufanya zile medical, itakuwa ni Mkenya mwingine anayejiunga na klabu cha Uingereza, klabu cha Reading. Kwa hivyo tumwangalie kijana huyu Ayub Timbe picha zake kabla tusonge mbele na taarifa nyingine. Tupinduke kidogo tuje katika mchezo wa raga ambapo nimekuwa nimekueleza nitakupatia ile taarifa ya Shujaa na ratiba ya mechi za kesho, lakini kwa sasa timu ya KCB inayoshikilia nafasi ya pili katika lile dimba la Kenya Cup, na hivi sasa wanasema kwamba mwaka huu 2020 ndio mwaka wao na watafanya kila litakalowezekana alimradi na wao washinde taji la Kenya Cup. Na tumeandaa taarifa hii fupi maandalizi yao hawa KCB katika mchezo huu wa raga.